بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Leo بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه نختم الأصل السابع، وهو منهج التلقي والاستدلال عند أهل السنة والجماعة. Leo panapo majaliwa tunahitimisha msingi wa saba uliokuwa unazungumzia manhaj ya kupokea na kustadili, kuzitumia dalili kwa ujumla kwa ahli sunna wal jamaa. نبدأ من قول الشيخ حفظه الله: وأهل السنة والجماعة يقولون إن الفقه في الدين لا يتم ولا يستقيم إلا بالعلم والعمل معا. Hapa ndipo ambapo tunaanzia. Sheikh anasema ahlu sunna wal jamaa yaquluna, wanasema inna alfiqha fi ad-dini la yatimu wala yastaqimu, hakika elimu katika dini, ufahamu wa dini hautimii wala haunyooki illa bililmi wal amali ma'an, isipokuwa kwa elimu pamoja na matendo. Fiqhi na elimu ya dini haikamiliki isipokuwa pale ambapo patakuwa na elimu na matendo pamoja. Faman hassala ilman kathira, yule ambaye atasoma sana, walam ya'mal bihi, na wala asikifanyie kazi kile alichokisoma, asifanyie kazi hiyo elimu aliyoisoma, au lam yahtadi bihadi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, au amesoma lakini asifuate sunna na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, walam ya'mal bisunnatihi, na wala asifanyie kazi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, falaysa bifaqihin, huyu si msomi. Mwenye elimu lakini elimu yake haifanyi kazi, hafuati sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, huyu si msomi. Limadha? Lianna nusus alkitabi was-sunna, kwa sababu dalili zilizopo ndani ya kitabu na sunna, tuakidu wujuba rabti alilmi bil-amal, dalili hizo zinaonyesha mkazo wa upamoja wa elimu na amali, kwamba hivi vitu viko pamoja. Yule ambaye ana elimu ili ahesabike kuwa ana elimu ni lazima elimu yake iwe na amal. Watuhadhiru min alfasli bainahuma, na dalili zinatahadharisha kutenganisha hivi viwili, alilmu walamal. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, nyinyi Mayahudi mmekuwa majasiri mnaoweza kuamrisha watu wema, lakini hapo hapo mnazisahau nafsi zenu. Atamuruna an-nasa bilbirri, na hii al-amru bilbirri inakuja bisadadi ma indahum min al-ilm, mnawaamrisha watu wema, watansauna anfusakum, lakini mnazisahau nafsi zenu, mnaziacha nafsi zenu. Huo wema mnaoamrisha wengine nyinyi hamufanyi. Wa antum tatluna alkitab, ile hali nyinyi mnakisoma kitabu, mnaijua vizuri Taurat, elimu mnayo na mnatambua kwamba elimu ili iwe elimu ni lazima iambatane na amal. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah amekemea suala la kutenganisha elimu na amal. Kwa hiyo elimu ili iwe elimu kwa maana ya elimu kisheria ni lazima elimu hiyo iambatane na amal. Hapa Allah anawakemea Mayahudi ahlul kitab ambao walikuwa wanatoa maelekezo kwa baadhi ya Waarabu wale ambao ni jamaa zao na watu wao wa karibu kwamba Muhammad huyu msikilizeni, Muhammad yuko sawa, Muhammad mnatakiwa muamini, yeye ni mtume wa kweli. Lakini wakati huo huo wao wanampiga vita Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allah akateremsha aya hii, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, hivi hamna akili za kuzingatia, hamna akili za kufanya mtambue kwamba hiki mnachokifanya si sahihi, kutumia elimu yenu kuamrisha wengine wafanye, lakini nyinyi hamfanyi hivi, sivyo? Na hii elimu si elimu. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Hawa nao pia ni Mayahudi. Mathalu alladhina humilu at-taurata, mfano wa wale ambao wamepewa Taurat. E u'tu at-taurata wa kullifu al-amala biha, hadha maana humilu, u'tuha wa kullifu al-amala biha, wamepewa kitabu cha Taurat na wakakalifishwa wakifanyie kazi kitabu hicho. Mathalu alladhina humilu at-taurata. Sasa mfano mzuri wa kuwaelewa Mayahudi ambao wamepewa Taurat na wakakalifishwa waifanyie kazi Taurat, thumma lam yahmiluha, lakini hawajaifanyia kazi, hawajaibeba kwa maana ya kuifanyia kazi. Mfano wao kamathali alhimari yahmilu asfara, ni mfano wa punda ambaye amebeba mzigo mkubwa wa vitabu. Asfara jamu sifr, sifr ni jitabu kikubwa. Sasa punda mbebeshe majitabu makubwa juu ya mgongo, hawezi kunufaika na ile elimu. Inawezekana kuna elimu pale anahitajia, inampa maelekezo hata ya njia anayotembea, kwamba labda sehemu fulani kuna maji, sehemu fulani unaweza ukapumzika, lakini punda hanufaiki na elimu ambayo iko kwenye vitabu. Sasa huu ni mfano wa Mayahudi, kweli kitabu wanacho at-Taurat, elimu wanayo, lakini hawaifanyii kazi. Kwa hiyo Allah kama anavyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala katika aya hii, aya kuwa Allah kuwakemea ahlul kitab na kuwafananisha na punda ni kuonyesha ubaya wa kutenganisha kati ya elimu na amali. Na yoyote ambaye atakuwa na elimu lakini elimu yake asiifanyie kazi, basi huyu anapigiwa mifano mibaya kama alivyopigiwa hawa Mayahudi. Famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa wanasema kwamba elimu na amal vinatakiwa viwe pamoja, kwa sababu dalili zinaonyesha hivyo. Bali upande mwingine dalili zimekemea vikali kutenganisha kati ya elimu na amal. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa yarawna wujuba talabi alilmi nafi', wanaona ulazima wa mtu kutafuta elimu yenye manufaa, elimu yenye manufaa. Na elimu hii ndiyo aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Ilikuwa katika adhkari zake za asubuhi na jioni, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah nakuomba elimu yenye manufaa. Ni ipi elimu yenye manufaa? Qala alladhi ya'rifu bihi al-insanu rabbah, ni ile elimu ambayo kupitia elimu hiyo mwanadamu atamjua Mola wake muumba. Hii ndio al-ilmu nafi'. Kupitia elimu hiyo mwanadamu atamjua Mola wake, wa dinahu, lakini vile vile ataijua dini yake, wa nabiyahu, na atamjua mtumewe ambaye ni Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndio al-ilmu nafi', elimu ambayo inakusaidia kumjua Allah, elimu ambayo inakusaidia kuijua dini yako ya Kiislamu, na elimu ambayo inakusaidia kumtambua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio al-ilmu nafi'. Wal-ilmu nafi' huwa al-ilmu alladhi yakunu ma'ahu al-amal. Lakini ilmu nafi' baada ya kutambua haya, umemjua Mola wako, umeijua dini yako, umemjua mtume wako, ni kuifanyia kazi hiyo elimu, ndipo itakapoitwa al-ilmu an-nafi', elimu yenye manufaa. Umetambua na umetekeleza. Qala wa ya'rifu bihi kayfa ya'budu rabbahu wa yaksibu ridahu, lakini elimu hiyo yenye manufaa ni ile ambayo atajua kupitia elimu hiyo vipi atamwabudu Mola wake, wa yaksibu ridahu, na vipi atachuma radhi za Mola wake, wa kaifa yatajannabu sakhtahu, na ni vipi atajiepusha na hasira zake Allah azza wa jalla, kwa kuyaacha yale ambayo Allah anayachukia, yale ambayo Allah hayapendi. Na ili ujue hili linapendwa na Allah na hili halipendwi na Allah, ni lazima uwe na elimu.
Ni lazima uwe na elimu ya dini, ni lazima uwe na elimu ya sheria. Qala lianna alilma imamu alamal, kwa sababu siku zote elimu ndiyo kiongozi wa matendo. Yani pasipo na elimu matendo yako pia hayatonyooka, hayatokaa sawa. Alilmu imamu alamal, elimu ndiyo kiongozi wa amal. Ili amali ikae sawa, iwe sahihi, ni lazima ifanywe amali hiyo ala basira, ala ilmin. Kama hakuna elimu, kukosea ni rahisi zaidi kuliko kupatia. Kwa hiyo ili upatie katika ibada kwa kuyafanya yanayomridhisha Azza wa Jalla na kuyaepuka yale ambayo Allah hayapendi, ni lazima uwe na elimu ambayo itakuongoza katika hili. Qala wal amalu la yasihu illa bil ilmi sahihi, na amali haiwezi kuwa sahihi, amali ya mja haiwezi kuwa sahihi isipokuwa kwa elimu sahihi, elimu ya kuitambua ibada hiyo. Ndio maana anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talabul ilmi fariidatun, talabul ilmi fariida, kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima. Qala alulama min shurahi hadha alhadith, umesema wanachuoni miongoni mwa wale ambao wamesherehesha hadithi hii, elimu hii ya faradhi iliyotajwa ndani ya hadithi hii ni ile elimu ambayo inahusiana na mambo ya lazima anayotakiwa Muislamu kuyafanya katika mambo ya ibada na mambo mengine. Mambo hayo ikiwa ni lazima ayafanye, ni lazima pia ajue elimu yake. Mathalan, wewe Muislamu ni lazima kuswali, kwa hiyo elimu ya swala ni faradhi, ujue unaswali vipi mwanzo mpaka mwisho. Wewe Muislamu umekuwa ni mukallafun shar'an, unatakiwa ufunge mathalan mwezi wa Ramadhan, ni lazima ujue funga hii naifungaje ili iwe funga sahihi, muda gani ni mwisho kula daku, vitu gani havifai kufanywa ambavyo vitaharibu saumu, na vitu gani ni lazima vifanywe au inapendeza vifanywe ili uongeze fadhila katika hiyo saumu, hakadha. Na yule ambaye wajaba alayhi alhajj, imewajibika kwake kwenda kuhiji, anao uwezo na tayari ana nia hiyo, labda ameshaanza kujiandikisha katika wakala ambao wanapeleka watu hija, huyu ni lazima aitambue elimu ya hija, la sivyo itakuwa ameenda tu kutembea matembezi ya kawaida na sio hija. Kwa hiyo ni lazima atambue kwamba yapi yanatakiwa yafanyike ili hija yangu iwe sahihi, yapi natakiwa niepuke ili nisiharibu hija yangu, wa hakadha. Kwa hiyo anasema talabul ilmi faridha ni katika yale mambo ambayo unapaswa wewe uyafanye Muislam na ni lazima. Kwa hiyo mambo hayo ni lazima utambue elimu yake. Tofauti na hapo, inawezekana ikawa elimu tofauti na hiyo ni ilmu ambayo si ya faradhi, bali ni sunna, haina ulazima wa hivyo kama hii elimu ya kwanza. Mathalan, yani mtu kujua mfano ilmu ya balagha, ilmu ya nahwu, ilmu ya sarfu, hii ni fardhu kifaya. Ina maana akipatikana katika umma wanaojua, hawa wengine hawana kosa. Ilmu almirath, ilmu alfaraid, hii ni fardhu kifaya min haythu at-taallum la min haythu al-amal. Kwa hiyo akipatikana wanaojua elimu hiyo inatosha katika umma. Lakini huwezi kusema kuisoma swala ni fardhu kifaya, sababu wewe mwenyewe unatakiwa uswali. Unaswali vipi? Lazima usome. Kwa hiyo al-amalu la yasihu illa bililmi sahihi, na amali haiwezi ikawa sahihi isipokuwa patakapokuwa na elimu sahihi. Amali sahihi inapatikana pale panapokuwa na ilmu sahihi. Qala ta'ala, Allah anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ewe Muhammad, hivi kweli wanafanana, wako sawa wale wenye utambuzi na wajinga wasiokuwa na utambuzi? Hakuna jibu hapa ndani ya Qur'an, lakini jibu linaeleweka kupitia tu swali lenyewe. Yani la yastawiyan, hawafanani hawa. Tofauti kubwa baina ya msomi na yule ambaye si msomi kwenye kila kitu. Lakini utofauti huu mpaka kwenye ibada.
Na ndiyo ashahid fil ayati huna, kwa mujibu wa mlango na maelezo ya shekhe. Ameleta aya hii kuonyesha kwamba amali ya msomi haifanani na amali ya yule ambaye si msomi. Msomi akifanya ibada anafanya ibada kwa mujibu wa usomi wake, lakini asiyekuwa msomi inawezekana akafanya ibada ngumu kwa malipo madogo au hata bila ya malipo, kwa sababu ameikosea. Kuna mtu alishawahi kuamka usiku anataka kusali qiyamul laili, lakini ilikuwa kipindi cha baridi sana, na yeye mashaallah alikuwa ana iman, alikuwa mcha Mungu, lakini mcha Mungu bighairi ilmi. Angalia wanavyoharibu. Alipoamka akasema, kwa baridi hii siwezi kugusa maji, inaweza ikawa mtihani. Madamu Allah anatambua nia yangu, nimeamka kuhuisha usiku kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wacha mimi niswali, naamini Allah atatakabali tu. Kwa hiyo huyo bwana hakutawadha wala hakutayammam, akapiga takbira yake akaingia kwenye swala. Sasa hapa kuna swala kweli? Hapa matatizo matupu haya. Kwa nini? Inawezekana kweli kuna baridi, hawezi kutawadha, lakini mchanga si upo, tayamamu swali. Ila utajua kwamba mbadala ni hiki pale ambapo utakuwa na nini, pale ambapo utakuwa na elimu. Kwa hiyo mara nyingi elimu inapokosekana inakuwa ni sababu ya kuharibu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ewe Muhammad, je, wako sawa wale wenye kujua na wale wasiojua? Taban hawako sawa. Ndio maana imekuja katika hadithi mfano wa msomi na yule ambaye si msomi ni mfano wa mwezi unapolinganisha na nyota nyingine. Mfano wa msomi na yule ambaye si msomi ni mfano wa mwezi unapolinganisha na nyota nyingine. Usiku wa mwezi 14 labda 15, angalia mbinguni ambapo mbingu imetawaliwa na nyota, lakini mwezi pia upo. Ni kipi kati ya nyota na mwezi kinachoonekana kutamalaki zaidi na kung'arisha ardhi hii? La shaka nyota ukitazama utaona ni pambo ambalo linaishia kule kule, lakini mwezi ni pambo ambalo mwangaza wake pia unafika juu ya mgongo wa ardhi hii. Huu ndio mfano wa yule ambaye ni msomi na yule ambaye si msomi. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanaozingatia wakatafakkar wakayatia akilini haya ni wale watu wenye akili zilizo salama na zilizo sawa. Qala wakadhalika yajibu taallumu alilmi, lakini vile vile kwa ahli sunna wal jamaa ni lazima watu kujifunza, watu wasome. Ni lazima kila Muislamu asome elimu hii ya kumfanya ajue dini yake, lazima hii. Huwezi ukasomewa na mwingine kwamba jamani, mimi niko busy sana, nyinyi kasomeni bana, Allah atusome sisi wengine shughuli zetu nyingi mno. Hapana. Kama ambavyo ibada nyingine huwezi kufanyiwa, kama swala utaswali mwenyewe, kufunga pia unafunga mwenyewe, Qur'ani unasoma mwenyewe. Sasa kwa nini elimu wengine wakuwakilishe? Kwa sababu wewe huna muda. La. Wakadhalika yajibu taallumu alilm, vile vile ni wajibu kujifunza elimu, na katika hii majlis ni sehemu katika kutekeleza wajibu huu. Wanashruhu, na kuieneza hiyo elimu. Wa ta'limuhu liman la ya'lamuhu, na kumfunza yule ambaye hanayo. Kwa hiyo wale ambao wana elimu wana dhima, wana wajibu wa kufunza elimu hiyo, na wale ambao hawana elimu wana wajibu wa kujifunza. Kwa hiyo kila mmoja akitekeleza wajibu wake mambo yatakwenda sawa. Huyu ambaye ni msomi akifundisha elimu ametekeleza wajibu wake, na huyu ambaye si msomi akijifunza vile vile atakuwa ametekeleza wajibu wake. Kwa hiyo kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Asiyekuwa msomi asome, na yule ambaye ni msomi afundishe elimu yake. Ni makosa makubwa kuwa na elimu alafu kubaki nayo kwenye mfuko wako. Hii haina maana. Ni sawa na mtume kupewa wahi alafu asiufikishe.
Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ewe mtume, fikisha kile ulichoteremshiwa na Allah, na kama hujafanya hivyo, huo ujumbe uliopewa na Allah hujautendea haki. Na wanachuoni ni warithi wa mitume, alaysa kadhalika? Alulamau warathatul anbiya, wasomi ni warithi wa mitume. Warithi wa mitume kwenye nini? Kwenye kazi zao. Kwa hiyo mitume waliambiwa wafikishe, na hawa warithi pia wanatakiwa wafikishe kile ambacho mitume wa Allah walikuwa wanakifikisha. Kwa hiyo alalim afanye kazi yake, wa ghairu alalim vile vile asimame kwenye nafasi yake kujifunza kutoka kwa huyu ambaye ni alim. Asionekane mmoja anambembeleza mwingine. Labda mwenye kutaka kufundisha yuko tayari, lakini wakufundishwa hawapo. Hili ni tatizo. Au wakufundishwa wapo tayari, lakini mfundishaji ndio hayupo tayari. Hili pia ni tatizo. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu khalal na mapungufu yasitokee upande wake. Qala wala yahillu kitmanu shay'in min alilmi sahihi, na wala si halali kuficha chochote katika elimu sahihi. Madamu una elimu na mazingira ya kutoa hiyo elimu yapo, itoe hiyo elimu, usifiche elimu. Sawa iwe katika njia ya swali au katika njia ya darsa kawaida hivi. Kama una elimu toa hiyo elimu, kama huna usijibabadue, sema Allahu a'lam, usije ukaharibu. Sababu alilmu bahrun la sahila la, elimu ni bahari ambayo ufuko wake uko mbali mno, na kila mtu amepewa sehemu tu katika elimu. Wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hiyo hiki kidogo hiki ulichopewa na Allah usikifiche, lakini likija lile ambalo liko nje ya elimu yako pia usijitutumue ukaharibu, sema tu sijui, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wala yastahi ahadukum idha suila amma la ya'lamu an yaqula la a'lam. Asione haya mmoja wenu anapoulizwa kwa lile ambalo halijui kusema sijui. Usione haya, sema sijui. Alimamu Malik aliulizwa mchuchungi wa maswali zaidi ya 40, akajibu maswali kidogo, mingi kati ya hayo hajajibu. Na aliyekuja kumuuliza maswali katoka mbali, akamwambia mimi nimetumwa na kijiji, watu wamenituma nije nikuulize wewe ndio msomi wa zama hizi, alafu unasema nirudi, nitakwenda kuwaambiaje watu? Akamwambia, akawaambie hivi, Imamu Malik akasema hajui. Wewe unaogopa nini? Peleka hilo jibu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Kwa hiyo kama hujui nyamaza, kama unajua sambaza. Qala wala yahillu kitmanu shay'in min alilmi sahihi, na wala haifai kuficha chochote katika elimu sahihi, wa khususan idha suila anhu, na hasa pale ambapo mtu ataulizwa. Umuulizwa swali na jibu unalijua, basi mjibu yule ambaye amekuuliza. Qala Allah ta'ala, Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, hakika wale ambao wanaficha ubainifu na mwongozo tuliouteremsha baada ya kuwa tumeubainisha kwa watu wakautambua hao wasomi, lakini wanapofuatwa na wengine wakauficha huo uongofu na huo ubainifu, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, hawa watalaaniwa na Allah azza wa jalla na watalaaniwa na kila mwenye kulani. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, isipokuwa wale ambao watatubia wakatengeneza walioyaharibu na wakabainisha walichokificha. Faulaika atubu alaihim, hawa ndio ambao nitazikubali tauba zao. Wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwingi wa kukubali tauba, mwingi wa kuwarahamu waja wangu. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha hatari ya yule ambaye ana elimu lakini akaificha elimu yake. Taban bila khasi huna elimu inayokusudiwa Ni elimu ya watu kuijua dini yao, watu kumjua Mola wao na watu kumjua mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini inawezekana vile vile ikaingia elimu nyingine tofauti na hii, madamu watu wanahitajia elimu hiyo. Tunahitajia hapa fundi umeme na wewe upo, tunapata tabu unatutazama tu. Inawezekana hii ikawa ni hatari, ikawa ni sehemu, ijapokuwa sio muradul awwal, lakini ikawa ni sehemu ya kuificha elimu uliopewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo si katika sifa za msomi kukificha kile ambacho kapewa na Allah, lakini msomi anatoa kadri ya hitajio na kadri ya uelewa wa wale ambao anawafundisha. Haina maana kwamba hata watoto wadogo unapokaa nao unazungumza nao mambo makubwa ambayo hawezi kuyaelewa. Hapana. Hadithu nasa bima tudrikuhu uquluhum, zungumzeni na watu kwa mujibu wa ufahamu wao, sababu ukienda zaidi ya hapo huenda ukampa mtu elimu ambayo badala ya kuwa apate elimu akawa anapata sumu. Kwa hiyo elimu haitakiwi kufichwa, lakini kila mmoja anapewa elimu kwa kadri ya uelewa wake na kwa kadri ya akili yake. Leo tukomee hapa, mwisho wa mlango au msingi wa saba. Juma lijalo insha Allah taala tutaanza al-aslu athaminu, msingi wa nane ambao ni wujubu taati ulati amri almuslimina bil ma'ruf, wajibu wa kuwatii viongozi wa Waislamu kwa wema na katika wema. Kwa mingi zaidi insha Allah taala yanayohusu mlango huu ni mpaka majlisi ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.